Habari, karibu katika mfululizo wa Hax Points Podcast niliyoipa jina FTE, yani First Time Experience. Katika msimu huu wa kwanza na kipindi cha kwanza tutafahamu mengi kwa dakika hizi 15. Moja kwa moja naanza na segment ya kwanza. Sikujua. Mwanzo sikuwa nafahamu kwamba COVID-19 ni jina la ugonjwa na sio kirusi chenyewe. Basi baada ya kufanya upekuzi mdogo, sasa nimejua kwamba ugonjwa huu uliolipuka tangu mwezi wa 11 mwaka 2019 kule China ni maarufu kwa jina Corona, lakini kitaalamu huitwa COVID-19, yani Coronavirus Disease of 2019. Na virusi wenyewe wanaosababisha ugonjwa huu wanaitwa SARS-2, yani Severe Acute Respiratory Syndrome 2. Virusi hivi vina athari kwa wanyama pamoja na binadamu, lakini hii hapa takwimu ya aina hii ya virusi vinavyoitwa corona kama ilivyo ikiwaathiri binadamu. Kwa mara ya kwanza binadamu aliathirika na virusi vya SARS-CoV na kumsababishia ugonjwa unaoitwa SARS. Hii ilikuwa mwaka 2002 mwezi Novemba huko Shunde, China. Ugonjwa huu ulidumu kwa takriban mpaka ilipofika 2004 na visa vilivyothibitishwa vilikuwa 8,096 na vifo vilivyorekodiwa vilikuwa 774. Baada ya miaka 8 kupita, mwaka 2012 mwezi Juni viligundulika pia virusi vingine vya corona aina ya MERS-CoV ambavyo vinasababisha ugonjwa unaitwa MERS, yani Middle East Respiratory Syndrome. Mgonjwa wa kwanza mwaka 2012 aligundulika Jeddah, Saudi Arabia. Vilithibitishwa visa vilivyothibitishwa vilikuwa 2494 na vifo vilivyorekodiwa vilikuwa 858. Basi mwezi wa 12 mwaka 2019 ndipo vilipoibuka virusi vya SARS-CoV-2, yani Severe Acute Respiratory Syndrome COVID, Coronavirus 2, vinavyosababisha ugonjwa unaoitwa COVID-19. Mgonjwa wa kwanza 2019 Disemba alitambulika China, Wuhan, na mpaka kufikia mwezi Mei 2020 visa vilivyothibitika ni 3,359,055 na vifo vilifikia 238,999. Jambo la zaidi pia nililofahamu ni kwamba corona ni jina linalotokana na neno la Kigiriki ambalo kwa Kiingereza linamaanisha crown, yani taji. Hii ni kutokana na muundo wa virusi wenyewe jinsi walivyo baada ya kuwatazama kupitia kifaa cha kielektroniki ambacho kinaweza kuonyesha viumbe wadogo kabisa. Virusi hivi ni hatari, tuchukue tahadhari, tusikilize ushauri tunaopewa na wataalamu ili tuwe salama. Okay, moving on to segment number 2. Leo tunapata story ya jamaa moja, Deogratias kama anavyojiita Dakefa. Ni kijana mwenye ari na anayependa anachokifanya. Anajituma katika ndoto yake ya kuwa msanii na pia kuwa mwanamitindo. Mpaka alipofikia sasa kusoma fani ya mitindo pamoja na kupata nafasi ya kurekodi nyimbo yake ya kwanza inayofahamika kama Tunafanana, iko YouTube kwenye akaunti yake. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu ya mazingira aliyokuwa akiishi kabla ya kuvutiwa na anachokifanya. Okay, mi nimezungumza naye kuhusu hali aliyoipitia kufikia alipo sasa. Nimemuuliza maswali machache na amenipa majibu kama ifuatavyo nilivyozungumza naye.
Ila mama mzazi kwa kiasi fulani, lakini na yenyewe
Mama anaelewa unachokifanya lakini?
anaelewa, niseme kwa upande wa mitindo anaelewa, sio?
Na vipi kuhusu muziki?
Ila kwa upande wa hii issue ingine anaelewa, ila hajawahi kutoa, yani hajawahi kuweka doa kidogo.
Yaani hakukwamishi kwenye malengo yako.
Yeye yani tuseme hakwamishi, lakini tuseme kwamba kwenye swala la music, yani hiyo ndo kidogo hajawahi kugusa, lakini kwenye masuala ya fashion nini anaelewa kabisa, na ndio aliweza mpaka nikaweka kusoma.
Basi sawa. Lakini sasa wewe kwa upande wako uligunduaje wewe kwamba sanaa ya mitindo na muziki ni kipaji chako?
Ni kabisa, tukiachana na yote, ni kitu ambacho ninapenda kutoka rohoni, sio ambacho nilianza nacho.
Ah,
Kwanza kabisa pale nilianza kuwa na mwamko au ile shauku nikiwa form 4 pale.
nikiwa kidato cha nne.
Baadaye nikasema nikimaliza hivi sina haja ya kwenda advance na nini, kwanza niende chuo moja kwa moja kwanza, alafu nikasomea masuala.
Na uende kwenye kile ambacho unakipenda wewe, sio?
Kwa ya ni kitu ambacho nakipenda sana. Sasa kwenye swala la music niligundua kwa sababu hata kipindi niko level nilikuwa naona kabisa kwamba naweza kuandika nyimbo, naweza nikaimba vitu kama hivyo. Mwisho wa siku nikaamua nikapiga hatua, ndio kama vile.
Ni kitu gani ambacho kinakupa matumaini ya kuishi kila siku? Yaani bila shaka hujafikia ile sehemu ambapo unataka kufika.
Ndio.
Lakini sasa kitu gani ambacho kinakupa matumaini kwamba ile kila siku uweze kuishi? Maana unajua siku hazifanani, leo unaweza ukafanya kitu lakini kesho usifanye kitu kabisa.
Anapotufanya labda mazoezi yangu ya kuimba kufanyaje, nikaona ile siku nimefanya vizuri, yaani kama kusema yaani mood yangu ikiwa on ile nikafanya mambo yangu vizuri, yaani ikanipendeza pale, yaani naona kabisa, yaani yaani tuseme nikifurahi naona mambo yameenda sawa, ila ndio hivyo nikiwa siko sawa naona kama mambo hayaendi na nini. Kwa hiyo muda mwingi natumia kwenye kuwa fresh na muziki na nini. Sasa kitu ambacho labda inanipa matumaini ni kwamba napoona kwamba na uwezo wa kufanya kitu alafu kile kitu kikapokelewa vizuri, nikapewa comment nzuri na nini kwamba bwana unaweza, na ile inanipa matumaini kwamba I can do something baadaye kabisa.
Sasa bana, asante sana.
Naam, anapatikana Instagram kama Dakefa, Facebook kama Deogratias Kefa. Naam, katika bonus segment Jacob anatushirikisha maoni yake kuhusu mahusiano ya mapenzi. Tumsikilize katika kipindi hiki na atakuwepo pia katika kipindi kinachofuata. Hivyo kama unahitaji kumuuliza lolote, andika ujumbe wako ukianza na hashtag Jacob.
Okay, karibu. Nakaribisha katika mada fupi, mada ambayo inahusu mahusiano. Jina langu mi ni Jacob Godfrey. Kwanza kabisa katika dunia hii tujue kitu kimoja kwamba kila mwanadamu anapenda furaha. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anapenda karaha. Leo nataka niwaambie kitu kimoja na kitu kizuri zaidi ambacho ni kwamba mambo muhimu au mambo ya msingi ya kuzingatia katika wakati ambao unataka kuchagua mpenzi. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni kwamba uchague mpenzi ambaye ana malengo na wewe. Usije ukachagua mpenzi ambaye hana malengo na wewe akakupelekea ukawa na karaha maishani mwako. Kitu cha pili, uchague mpenzi ambaye ni mwaminifu. Maana siku hizi wapenzi wengi si waaminifu, wengi wao ni madanga. Kwa hiyo endapo unachagua mpenzi uone kwamba ni mwaminifu. Kitu cha tatu ambacho mpenzi unayetakiwa kumchagua awe ana wivu na wewe. Sio kwamba anakuona una chat na watu wengine, meseji zinaingia simu za watu wengine, yeye hata hakukaripia hamna hiyo kitu. Kwa hiyo hayo ni mambo tu makuu ya kuzingatia. Lakini katika mambo mengine ambayo nataka nikuelezee ni mambo 10 ambayo yanakupelekea wewe usiweze kumsamehe mpenzi wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kupelekea kutofautiana wewe na mpenzi wako na umwache kwa sababu ya msingi, cha kwanza kabisa, angalia kwanza makosa ambayo huwezi kumsamehe. Jambo la kwanza ni uzinzi. Kama mpenzi wako ni mzinzi, ana denti na watu wengine, huyo hastahili kuwa na wewe. Kitu cha pili, kama ni mlevi, anatumia madawa kulevya, anakunywa pombe kupitiliza kiasi, huyo sio mpenzi mzuri. Kitu cha tatu ni msaliti. Anakuwa anashare mapenzi na watu wengine, anakuwa tunasema na michepuko watoto wa mjini. Huyo si mpenzi ambaye anastahili. Kitu cha nne ni ugonjwa wa akili.
Kwa kweli huwezi ukaishi na chizi ndani, mapenzi yanahitaji utulivu. Kwa hiyo kama ni chizi hastahili kuwa naye, kwa sababu anaweza akakupelekea hata kukuua. Kitu cha sita, kama waga ni mtu wa kugomagoma na ana tamaa nyingi, huyo hafai. Na ni leo niishie katika vitu hivi sita, kwa sababu nisimalize uhondo wa kipindi kijacho. Mimi ni Jacob, nakaribisha sana katika mada inayofuata.
Nashukuru kwa kuwa nami kwa wakati wote huu. Jina langu naitwa Cyprian, napatikana Instagram kama cyprian.hacks, pia Twitter kama cyprian01, bila kusahau Facebook kama Cyprian Stevens. YouTube channel yangu inapatikana kwa jina la Hax Point. Asante na karibu tena. Pia nakutakia siku njema. Na pia unaweza kutuandikia maoni yako, tutayapokea na kuyafanyia kazi kwa wakati.